Mpenzi mtazamaji, nipo maeneo ya kujidai wanapaita Maperere jijini mjini Mbalizi.
Oyo.
Kama kawaida nipo na wadau na mashabiki wa Simba hapa. Leo watatuelezea kuelekea mechi ya kesho. Unajua huku Mbalizi wana msemo wao, wanakwambia komaki ndege amenye junabo, yaani wanakuwa
Ya.
Oyo, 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 oyo.
wanamaanisha kwamba wewe piga tu, anajua mama yao.
Hiyo inaeleweka. Ndio.
Nipo na mkurugenzi wa Nyota Group, atajitambulisha mwenyewe anaitwa nani na kila kitu atazungumzia yeye. Habari yako kiongozi?
Aba, mimi niko fresh.
Kwa majina?
Mimi naitwa Mfaume Nguche, AK Baba Lao.
Baba lao.
Jia, jia.
Ni shabiki kabisa wa Simba.
Oyo.
Tena Simba damu kabisa.
Sasa basi tunataka kujua kuelekea mechi ya kesho mmejipangaje na nini matarajio yenu, na mnatuahidi mtaondoka na ushindi wa aina gani?
Sisi kama kawaida tunaua goli 3-3 ndio mpango mzima, na hii inaeleweka.
Oyo.
Na hata kesho washabiki wote wanaonisikia hapa wangoje ushindi wa goli 3-0.
Tatu hizo. Tatu.
Hao walitamba sana kwamba tumewakimbia, lakini sisi tulikuwa tunawasubiri tarehe 3 kwa Mkapa atoki mtu saa 11 hiyo.
Tatu bila. Oyo. Kesho hiyo, kesho hiyo. Waambie, waambie ticha.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba wakijinasibu kwamba kesho Da Young African achomoki, watapigwa goli 3 kulingana na ni 3 3 3 3 3.
Ya.
Wanasema wao,
Kama
Yeah!
msininukuu mimi.
kawaida.
Mimi kazi yangu ni kufikisha ujumbe, lakini watoto wa Mbalizi wana msemo wao, wanakwambia komali ndege
Msimbazi, Msimbazi.
Ya,
amenye junabo.
Jia.
ndabo.
Hiyo wanamaanisha kwamba piga anajua mama yao.
Simba mwingine. Oyo.
Lakini ukienda Dar es Salaam, Twa Kiduku ana msemo wake, anakwambia chuma mlingoti chuma, bendera chuma.
Bao ya. Baba.
Hivyo basi ndo kama unavyosikia.
Namba bado ndio.
Mwingine huyo hapo.